Mulambonanga bulayi nga kiyeyo huku, mnaniona vizuri? Pale kwa ghorofa mnaniona vizuri? Hapo nyuma kwa duka ya kioo mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Shamakhokho leo nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Mimi nimekuja niwarudishie mtoto wenu Mheshimiwa Godfrey Osotsi, kwa sababu mlituambia tukue tunachungana kama ndugu, si ndio? Nilikuwa Nairobi nikapata simu kwamba Osotsi amevamiwa na majambazi. Sikuwa pale karibu, nataka niombe msamaha kwa sababu sikuwa karibu, lakini kwa mapenzi ya Mungu tulimleta Osotsi Nairobi akapata matibabu na tunarudi hapa nyumbani akiwa buheri wa afya. Tulipata simu nyingi sana kutoka hapa Vihiga kuuliza inawezekanaje seneta wenu ameenda kunywa chai katika mkahawa alafu wanamtumia majambazi waweze kumpiga jinsi ambavyo walimpiga. Na kitu Vihiga oye, kitu ambayo inatuvunja moyo zaidi ni kwamba sio Osotsi peke yake. Hali ya usalama Kenya hii imekuwa mbaya. Wakuu wa serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Kipchumba Murkomen na Kasongo wake. Wewe fikiria hapa, wakati majambazi wanaingililia watu, hata hawa polisi hawana magari ya kutuma hapo waweze kukomboa maisha ya mwananchi. Lakini pale Nairobi Kasongo ameweka gari 5 za polisi kwa mlango ya Mheshimiwa Tuju kujaribu kumnyang'anya yeye mali yake. Hiyo si ni aibu kubwa? Si ni aibu kubwa? Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tunakemea vikali wale ambao walituma majambazi kuweza kumpiga Mheshimiwa Osotsi. Lakini ile kitu tunasema hatutaogopa, hatutauziwa uoga. Enywe bari, enywe bari, kene murie bandu bano kwende bweni khubekese khulibwe basecha, khubekese khulibwe basecha, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, basatsa bale, Osotsi ule, Osotsi ale, Sifuna